Amekuja kwa nyumba, amerudi amepata ni
Mhm.
ile tukikuja akaanza tu kuongea, unaona vile mtu anaweza kupea sign kiasi, unaona hapa nikaa niko karibu kuambiwa niende.
Mhm. Mhm.
So akaanza kuniambia ati mi sipendi vile tu unashinda hapa kwa nyumba, uko tu kwangu kila saa, hakuna kitu cha kufanya.
Mhm.
So nikashangaa, unasema nini?
Mm.
Nikamwambia si wewe ndio ulinileta kwako, kwa sawa nikikuja kwako.
Mhm. Mhm.
Akaniambia mimi ndo ninajua, mimi ndo nikikuleta kwangu, lakini pia wewe uko na pahali unakaa.
Mm. Mm.
Hiyo sasa nimeachia nani?
Mhm.
Nguo zangu. Aliniambia wewe siko hapo kwa mlango, ana kitu yenye kuja hapo kwa mlango.
Mm.
So kwanza nikashtuka,
Mm.
nikakama nikashindwa, je, ni nini na
Mm.
hata sikutoa viatu.
Mm.
Ananiambia.
Mm.
Nikiwaambia wanaume ni watu wabaya, najua kitu nasema.
Mhm.
I'm very aware of what I'm saying.
Kwani kwa huyo mmoja tu ndio utafanya sasa uanze kusema wanaume wote ni wabaya?
Sasa hata si mmoja, tayari ni wawili. Rafiki yake ndio huyo amenivunja roho, huyu ni mwingine ndio huyo anataka kutake advantage.
Mm.
So akanifukuza tu hiyo masaa na hizo bag zangu.
Mm. Mm.
Saa kitu ilinipea hiyo nguvu ya kutoka ni ati nilijua huyo beshte yangu ananikujia.
Mm. Mm.
So mi nikabeba vitu zangu nikatoka nazo. Beshte yangu akakuja akanichukua, tukaenda kwake.
Mhm. Kwani hiyo ni masaa ngapi?
Ilikuwa around kitu saa 7.
Saa 7 usiku.
Mm.
Ai, you know, ni
Though kaa mbali sana. Alikuja na boda, tukaenda kwake.
Mm. Mhm.
Let me tell you, I cried.
Mm.
Nililia
Ina saa hii saa hii.
kama machozi yangu ingeweza kujaza bucket ingejaza. Nililia, nililia.
Well, oh yeah.
Sijaipigwa heartbreak hiyo design.
Mm.
Shaipigwa heartbreak imeenda shule.
Kwani lakini unajua saa zingine unaweza blame mtu eti oh, wewe jamaa ni mbaya nini nini. Maybe unajua kupata opportunity inakujanga once in life.
Ai, hapana.
Yes, ndio maybe alikuwa anataka.
That was a tough lesson.
Yeah.
Alafu ndo ujue nakwambia ilikuwa heartbreak imeenda shule.
Mm.
After sasa nimeenda kwa beshte yangu.
Mm.
Tulikaa, beshte yangu alinielewa, so alikaa na mimi ile hakutaka kuniacha nikae peke yangu.
Mm. Mm.
Tulikaa na yeye siku kama mbili hivi, alafu ndio nikarudi shule. Sasa nikarudi hostel, classes zimeanza.
Mm.
Nikaanza polepole tu narudi form kiasi kiasi, but bado kwa roho niko huyu mwanaume, mbona alinifanya hivi?
Mm. Mm. Mhm.
Kwa nini alinitenda hivi vile alinitenda?
Mm.
Sasa siku moja nikaamua tu niende nimuulize. Nikatoka tu na machungu nikasema leo nataka majibu.
Mm. Lakini niulize before ufike hapo, ukaekae kidogo ufikirie ndo uje kuenda kumuuliza. Hii hapa katikati mlikuwa mnaongea?
Hatukuwa tunaongea hata yeye personally nilikuwa nikimtext ananipiga mablue, nikimpigia simu ashiki, hata akanipiga block.
Mm. Mm. So uliamua kumwendea mpaka mahali anakaa.
Nikasema hii itabidi tu nimeenda nimemtafuta sasa.
Mhm.
Si nikatoka. So hii sasa au wengine washarudi shule sasa, si classes sasa zinaendelea vizuri, the rest of the students wamekuja.
Mm.
So nikasema acha niende kwake nimuulize mbona juu hataki kushika simu zangu, areply text messages zangu.
Mm. Mm. Ushakula block.
Ah, nishakula block. Nikaona the best way ni niende kwake.
Oh yeah. Mm.
Si mi nikatoka nikasema cha niende nimkute.
Mm.
So si nilikuwa najua masaa yeye kuwa kwake kwa nyumba ni jioni jioni hivi kitu saa 1.
Mm.
Nikapigia rafiki yangu huyu tu, the same same friend mwenye alinikujia usiku, nikamwambia nimeenda pahali fulani wa fulani, weka karibu na simu in case of anything.
Mm. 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 So ulikuwa umejipanga ukimwendea.
Nilikuwa nimejipanga, nikamwambia we ndio 999 emergency.
Mm. Emergency.
Kaa tu karibu na simu.
Mhm.
Nikatoka. Kufika hapo hapo kwake napatana na viatu za msichana
Mm. Mm. Hapo kwa mlango.
kwa mlango kuna tu Tu slippers twa dem tulikuwa hapo kwa mlango. So nikashtuka kwanza tena, nikasema labda ni marafiki zake juu anakuwa mtu wa watu, anakuanga ni mtu ako na marafiki. Sasa nikabisha mlango, mlango inafunguliwa na ni dem, ni tu msichana kama mimi. Akaniuliza, "Wewe ni nani?" Kawaida nikajiintroduce, unatafuta nani? Nikamwambia nilikuwa natafuta mwenye nyumba. Sasa ile vile tumeanza kuongea ongea hivi, ndo ananiuliza ati unatafutia nini chali yangu? Sasa mi niko chali yako, chali yako aje? Nikamuuliza, mbona unasema ati ni chali yako? Ananiambia hii ni chali yangu, so hizi vitu unaongea mimi sielewi. Nikamwambia hapana, this is my man, tumekaa na yeye hapa some few weeks na sijai kuona.
So uliamua kuchoma.
Nikaamua hapa kaa itakuwa mbaya ikuwe mbaya. Ananiambia hadi yeye sasa mwenyewe pia ameshtuka, ananiambia uko sure huja confuse mlango? Mpaka narudi nje niangalie namba ya mlango isikuwe nimekosea, nimebisha the wrong door.
Mpaka ulimwambia jina ya wewe.
Namwambia sini, hadi namuonyesha picha, namwambia tumekuwa hapa, huu ni chali yangu. Ananiambia hapana, hapana, this is my man. Nikamuuliza na wewe umekuwa wapi? Mi sijai kuona hapa. Ndo sasa ananipea story, ananiambia vile alikuwa ameenda home holiday. So ndo kuketi hivi ndo naona kumbe hii yote ilikuwa plot. I was just some girl this guy was using to keep himself busy because dem yake hakuwa. So tukabishana, tuligombana na huyu dem hadi kidogo tupigane. Sasa bahati nilikuwa nimepigia, nikwambia nilikuwa nimepigia rafiki yangu nikamwambia in case of anything ukae karibu na simu.
Karibu.
Sasa yeye hakuwa like hiyo willing kuniacha ati nikuje huku, alikuwa anakataa. So ni kama vile nilimwambia nimekuja, akaamua pia yeye wacha akuje.
Akuje.
Aya, sa kukuja anapata hapo kwa mlango kumewaka, alafu alikuwa amekuja na marafiki zangu wengine, so wako ile nini wanajaribu kututoanisha mimi na udem, of which mi unajua like, mimi ni mnyonge kidogo
Wewe ni mnyonge.
kidogo, ikifika ni vita sina nguvu. So nilikuwa nimekula makonde kabla marafiki zangu wafike, nilikuwa nimeumizwa nilikuwa nimeumizwa umizwa.
Ulikuwa umezumiza.
So kufika ile kujaribu kutatua nini naendelea, alafu saa ndio huyo kijana anatokea ana sasa amerudi, alafu amekuja nao mabeshte zake. So kuja kunipata hapo, anaanza kuleta vurugu, unafanya nini hapa? Si nilikwambia uende na usiwahi onekana hapa. So ikakuwa tu chaos mingi, but mabeshte zangu akaniambia badala ya story mingi, huu ni mjinga, huu mwanaume hakuna pale mtapelekana naye, wachana na yeye, fanya aje, we tuende. Mi hata sikutaka kujua nini iliendelea kati yake na huyo demu yake.
Tuende miaka.
Nikaenda, nikatoka nikaenda.
Lakini ulikuwa unampenda sana.
Nilikuwa nimempenda. Kaa kuna mwanaume nilikuwa nimependa ni huyu.
So akikuwatch mahali umwambie bado unampenda ama?
If you're watching me, I have never forgotten what you did to me.
Na akirudi.
Alivunja roho yangu.
Na akirudi.
Sasa simtaki like.
Lakini alikuvunja vunja vibaya sana.
Alinivunja vunja vibaya sana. Yaani kama kuna kitu inaitwa trauma, hiyo ndo yeye alinipea trauma. He was one of the guys that gave me a trauma. Na kama ako pahali ana usifanye hivyo dem mwingine tafadhali.
Ilitoa kwa ukweli.
Acha tu ni kwa inaumiza, inaumiza. Juu kitambo ni hii like hiyo kitu ilini traumatize. First semester yote nilikuwa tu hata nilikuwa nakaa nikaa sijielewi, nakaa tu zombie. Juu ya mawazo hapa na pale, alafu unajua unasikia tu stories watu sasa ukiinteract na watu ndio unakuja kujua kumbe alikuwa na dem. Wewe ulikuwa tu, alikuwa tu ni mchezo mchezo, alikuwa anataka tu dem wa kutumia tumia kabla dem yake hajarudi.
Na after that one ulijipa shughuli ama ulipatana na mwingine? Unajua kuna ile kuoga, ukimaliza kuoga unarudi soko. Wewe ulioga ukabaki kwa nyumba ama ulirudi soko?
Hey, kitambo nirudi soko nika
So baadaye ulikuja kurudi soko.
Eh, nilikuja kurudi soko.
Oh,
But sasa sikurudi soko ati juu ya mapenzi. Siwezi sema nilirudi soko juu ya mapenzi. Juu mimi ile design nilikuwa nimevunjwa, nikasema hii roho yangu nipate tena ukipenda mwanaume, hapana, siwezi, siwezi. Nasema hapa ni okay, kitu ilifanya nikarudi soko ni nilipata chali mwenye mtu amekupenda ukweli, anajitolea, like hadi nimekata, like alinichase for almost a month. Namwambia mimi story na kudate sitaki, mimi sitaki mtu, mimi niko sawa vile niko, lakini bado ako tu hapo amejikakamua, anajikaza. Namwambia sitaki kudate, ananiuliza kwa nini, namwambia mimi kitu wanaume walinifanya sitaki.
So hutaki tena.
Wananiambia mimi si hao wanaume, mimi ni mwanaume, kuja kwangu, mimi ni kuja kwangu tuone kaa tunaweza jaribu.
Wewe ni mwanaume.
Nikakuja nikaona haiwezi kuwa mbaya nikijaribu.
Hiyo ni sawa. So hiyo kuvunjwa vunjwa. Mahali jamaa huko bwana ulifanyia pasia vibaya sana.
Yeye na hao marafiki zake sijawahi sahau.
Lakini fisi ni fisi tu, si ndio? Na nyani ni wale wale tu, msitu ndio inabadilika, si ndio?
Eh.
Yeah, so asante sana. Thank you for sharing your story. But before we end our conversation, unaweza ambia nini? Unajua first years saa hii wako karibu kujoin, wamefanya exam, wako karibu kujoin. Unaweza waambia nini?
Mimi kitu tu naweza kuambia kama wewe ni first year na uko hapo nje, I hope umesikia kitu mi nilipitia. Usikuje campus na ile kierere ya mapenzi, usikuje hapa ati umejiona wewe ndio unataka kudate. Campus wanaume ni wabaya, sitafi.
Wacha. Ah, wewe wacha. Mwenye ulikutana naye ndiye mbaya, si wote.
Campus wanaume si wa kuchezewa, so hata kama umekuja usirush kudate, usirush na story ya kudate na mapenzi. We kuja kwanza, settle, anza masomo, na before ukubali kudate mtu, msome vizuri, ujue, ulizie hata kwa marafiki zake, jaribu kujua huyu ni mtu wa aina gani, ni mtu anakaa aje. Juu kama mimi ningekuwa nilimsoma huu jamaa na ningekuwa nimeinteract na watu wakaniambia na kwanga hivi na hivi, trust me, singekuwa penye nilikuwa at that time.
Ni ukweli.
Eh.
So take your time before you date. Yeah. For our viewers, that is the end of our conversation. So ensure you subscribe, you comment, you share, and also you like. At least make an effort to support our show. I really appreciate your time and thank you very much.